Mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya. Nami niko salama, ingawa sauti yangu leo sio nzuri kwa sababu ya homa, lakini utanivumilia tu. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa hivi ikulu ya Rais William Ruto haiamini kile ambacho ODM imetoa kama maamuzi ama uamuzi wao, haswa kwa mazungumzo ambayo wanatarajia kuyafanya kati ya ODM na UDA. Sasa hivi kuna sauti ningependa kuiweka hewani kwa sababu inaunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Hatimaye ODM imetangaza kujiondoa kwa serikali jumuishi ya Rais William Ruto kwa sababu ya yale ambayo wamekuwa wakihitaji hayashughulikiwi. Nani amezungumza? Sio mwingine ila tu ni Paul Simba Arati ambaye ni gavana wa kaunti ya Kisii, pia ni deputy party leader wa chama cha ODM. Tusikize vile amekataa hamna mazungumzo kamwe.
Madeni ambayo serikali inayo yetu kama chama, tunauliza tafadhalini, ndugu zetu, tupe pesa yetu. Hakuna maongezi yoyote ambayo tutakuwa nayo, hakuna maongezi. Viongozi waheshimiwa, mko hapa, ninyi ndio mnatengeneza bajeti. Sisi wanachama wa ODM, serikali iko na deni yetu, na hiyo deni ndio tunahitaji tupewe. Mambo tuende mbele na chama chetu, hakuna story nyingine. The minimum reducible item number one.
Sauti hiyo ni ya Simba Arati ambaye ni deputy party leader wa chama cha ODM. Ametoa onyo kwamba madeni serikali inayo ya chama cha ODM wawalipe mara moja, la sivyo hamna mazungumzo kamwe, hamna maongezi. Wanataka deni lao liweze kulipwa na serikali ya Rais William Ruto. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Now, I want to put Paul Simba Arati's remarks into perspective. Why Arati is threatening President William Ruto. Kwa nini serikali imesusia, imekataa kuachilia hela za vyama vya kisiasa? Najua kuna mabilioni ambayo ODM inastahili kukabidhiwa through what we call political parties fund, lakini hamna hela ambazo zimetoka kwa serikali kwa sasa. Point number one, kwa nini serikali imekataa kuachilia hizi hela? To make political parties broke, yaani kuwafanya vyama vya kisiasa kuwa maskini, haswa chama cha ODM, kwa sababu kuna mabilioni ambayo wanadai sasa hivi. Unajua, if you want to manage somebody, lazima umfanye maskini. Mtu akiwa na mihela, hamna lolote ambalo utamwambia alifanye. Sasa hivi ODM iko chini ya serikali ya Rais William Ruto. Achana na mambo ya serikali jumuishi ama muungano hiyo ya kufanya kazi pamoja, kwa sababu ni kama they are begging Ruto to give them money, na wakiwa na hela it will be difficult for President William Ruto to manage ODM kwa sababu watakuwa na hela. Enda uangalie hata penye upo sasa hivi, yule ambaye yuko na hela huwezi mwambia akusaidie kazi fulani aifanye, hawezi. Lakini ikiwa mtu fulani hana hela na umwambie nifanyie hii kazi nitakulipa, atafanya. Kwa hivyo nataka kulinganisha ODM iko chini ya serikali ya Rais William Ruto kwa sababu wanaidepend. Maana wakati walikuwa na SDC, Special Delegates Convention, kulikuwa na madai kwamba serikali ndiyo ilitoa ufadhili kwa chama cha ODM kwa sababu haiwezi kufanya mikutano pasipokuwa na hela, kwa sababu Edwin Sifuna ndiye katibu mkuu wa chama.
Na is one of the party signatories. Sasa pesa ziko kule ndani, haziwezi kuachiliwa kufanya kazi. Sasa ODM they are broke kwa sababu hawawezi kuendesha siasa pasipokuwa na hela, na wamegundua tumekuwa tukitumika na watu ili kufanya mikutano, kufanya hili na hili, ili hali hela zetu ziko ambazo zinastahili kuachiliwa. Kwa hivyo hela hizi zimekataliwa kuachiliwa ili iwe rahisi kumanage ODM. Point number 2, kwa nini serikali imesusia kuachilia hela hizi za vyama vya kisiasa? The government does not have funds available to allocate to political parties. Huenda serikali haina hela za kupeana kwa vyama vya kisiasa. Najua sasa hivi tumebakisha miezi michache tu ili bunge la kitaifa liweze kuvunjwa, na kwa kusema to be specific this is May, na bunge la kitaifa huwa linavunjwa miezi 3 kabla. So by next year May, mwezi kama huu, bunge la kitaifa litakuwa limevunjwa kwa sababu kutakuwa na uchaguzi mwezi wa 8. Kumaanisha we have only 1 year to general elections. Alafu waanze kusema ya kwamba tuachilie hela kama serikali kwa political parties, na hizi hela huenda zitatumika kufanya kampeni hapa na pale. Kwa hivyo hawawezi kuachilia, maybe hawana hela za kuachilia kwa vyama vya kisiasa kwa sababu tumekaribia kampeni ama uchaguzi wa 2027 ambao utakuwa expensive. Wait and see. 2027 campaigns zitakuwa expensive. Huenda hizi hela zimewekwa mahali ili kutumika kufanya kampeni hapa na pale. Kwa hivyo political parties should forget government money kwa sababu haziko sasa hivi. Sasa wameanza kukasirika. Haya ndiyo Edwin Sifuna alikuwa anasema. Haya ndiyo Edwin Sifuna amekuwa akisisitiza. Hao wengine wakamuona kama mtu mjinga. Sasa wamerudi to their normal senses. Wameona hapa haiwezekani. Vile mambo yalivyo ni kugumu. Vile mambo yalivyo, huenda kufaulu katika sekta ya siasa itakuwa changamoto kali. What do you think? Lakini nitafanya uchanganuzi mwingine kuhusiana na mkutano ambao unaendelea Mombasa. Watu hawapo, nitaleta uchanganuzi na wengi wamesusia kuhudhuria. Hata unahesabu viti hapo. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and on Facebook. And this only way we can continue building this channel of ours. Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.